Umetoka kwenye familia wewe peke yako, unakutana na ngome nyingi zinakushambulia. Kienda kwenye biashara unashambuliwa, ukiingia kwenye ndoa unashambuliwa, na uko peke yako. Je, kanisa ambazo zinapokea roho za watu wengi? Kwa sababu ukishaokoka wewe, vita inaanza kwako na inakuja kwenye madhabahu au kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukitafakari ni wangapi tumeokoka, tuko chini ya madhabahu, tunalinda na madhabahu ya Mungu aliye hai. Je, hiyo madhabahu inakuwa na vita kiasi gani? Ndiyo maana lazima tukusimame tuombe kwa ajili ya kuangusha kila madhabahu zinazosimama kwa ajili ya kuharibu ufalme wa Mungu au kuharibu kanisa. Unaweza kusema madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo mtu anakutana na Mungu wake, iwe wa kweli au wa uongo. Kwa sababu hata watu wa giza nao wana madhabahu zao, na sisi watu wa nuru tuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini ili ukutane na Mungu wako lazima uwe na madhabahu. Hata nyumbani kwako unakoomba lazima uwe na madhabahu, sababu Mungu anasema katikati ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikutafakarishe kwamba kwa nini leo tusimame kuomba kwamba tuvunje kila ngome ambazo zinasimama katika ulimwengu wa roho kupambana na madhabahu au kanisa. Hizo ngome zina kusudi moja, kuzuia majibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ngome zozote ambazo zinapambana na madhabahu, kwa sababu madhabahu ni sehemu ambayo watu wanapata majibu yao. Madhabahu ni sehemu ambayo watu wanakutana na Mungu. Adui ameshajua kwamba huyu mtu kweli ameokoka, lakini kuna sehemu anaenda kukutana na Mungu wake. Sasa ninachokifanya, ngoja niende kule kwenye madhabahu nikapambana na ile madhabahu ili huyu mtu anapoenda pale asipate majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 16 na ule mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16 na huo mstari wa 4 inasema, samahani, ni mstari wa 7, inasema kwamba nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Kwa hiyo kumbe madhabahu inasema, ukisoma hicho kifungu hiki, nikisikia madhabahu ikisema, kumbe adui ameshajua madhabahu inasema, ina majibu ya watu wengi. Ndio maana ngome zinasimama katika ulimwengu wa roho kupambana ili madhabahu isiseme, ili unapokuja na hitaji lako, unapokuja madhabahuni mbele ya madhabahu kumtafuta Mungu aliye hai, isiseme kwa ajili ya wewe. Na wewe utakapoona isemi, lazima utagafirika. Bwana asifiwe. Lakini kusudi kubwa la hizi ngome ni kuzuia majibu au kuzuia madhabahu isiseme. Kumbe kuna ngome ambazo zinasimama katika ulimwengu wa roho kupambana ili kuzuia madhabahu ya Mungu isiseme na kuzuia majibu ya watu. Wewe unapotoka na shida zako, unapokuja mahali hapa, unahitaji majibu kwa sababu una changamoto nyingi ambazo unapitia. Lakini majibu unayapata wapi? Unaipata madhabahuni. Na ngome nazo zinajua madhabahu inatoa majibu. Ndio maana zinapambana katika ulimwengu wa roho ili kuzuia isiseme kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposimama kuomba kwa ajili ya madhabahu, kila ngome ambayo inasimama kuzuia madhabahu isitoe majibu ya watu au isiseme, ujue kabisa kwamba na mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, kwa nini ngome zinapambana na madhabahu ya Mungu aliye hai? Kwa sababu tunaposema hizo ngome, hizo ni ngome za giza, sio za nuru. Zinazuia maongezeko yetu na ustawi. Kwa sababu tumeshasema huu ni mwaka wetu wa kuongezeka na kustawi, lakini hauwezi kuyaendea maongezeko na kustawi kama hautaamua kuziangusha hizi ngome, kwa sababu hizo ngome Tunamfuata huko madhabahuni. Kwa hiyo unakuta vita madhabahu inakuwa ni ngumu mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anatuzuia, anapambana kuipiga madhabahu ili kuzuia maongezeko na ustawi wa watu, kwa sababu hata neno la ufunuo limetoka madhabahuni. Kwa hiyo ngome zikisimama katika ulimwengu wa roho kupambana, madhabahu haiwezi kutoa ufunuo. Ndio maana nimesema madhabahu inasema. Yaani ukiona wewe una madhabahu ambayo iseme, hebu tafakari, kuna nini kimesimama? Sababu ya tatu, kwa nini ngome zinapambana na madhabahu au kanisa? Zinazuia watu wasiokoke, kwa sababu kumtangaza Kristo ni vita. Watu washakamatwa na miungu ya ukoo, ya familia, ya kijiji, kila mahali. Wewe unapoanzisha kanisa mahali popote pale, ujue kwamba lazima kuna ngome zitasimama katika ulimwengu wa leo kukupinga, kwa sababu hawataki hiyo nuru ionekane. Watu wameshakuwa giza, wameshakamatwa. Kwa hiyo wewe unapokuja kuanzisha huduma ya Mungu aliye hai, ukumbuke kwamba kuna madhabahu au kuna ngome zinasimama katika ulimwengu wa roho kupambana, kuhakikisha kwamba hii madhabahu haisimami. Hilo ndio kusudi kubwa la ngome. Unaona hizo vita zinainuka kwa sababu gani? Hawataki madhabahu ya Mungu aliye hai iendelee kuwepo, kwa sababu ikiwepo kuna vitu vingi vinadhaliwa. Kwa sababu ya madhabahu ikiwepo kuna watu wamefunguliwa, kuna watu wanaokoka, watu wamekamatwa na shida nyingi, lakini hawajui wapi pa kwenda. Ila madhabahu ya Mungu inapofunuliwa mahali, kwamba wale watu wanakimbilia kwenye ile nuru, wanaokoka. Ikiwa kuna ngome zilikuwa zinamshikilia za umaskini zinamwachia, ngome za utasa zinamwachia, ngome za ukiwa zinamwachia, anakuwa huru. Sasa ngome za hapo mahali haziwezi kukubali kanisa la Mungu litamalaki mahali hapo. Bwana asifiwe. Ndio maana leo zinapambana katika ulimwengu wa roho kuzuia kanisa lisiongezeke, kuzuia kanisa lisistawi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nne, kwa nini ngome za giza zinapambana na madhabahu au kanisa? Kwa kusudi ya kuwa kanisa. Hakuna ngome za giza zitakazofurahi kanisa liongezeke. Hakuna ngome za giza zitakazofurahi kanisa liishi. Ndio maana unaona vita inakuwa kubwa, kwa sababu kanisa halitakiwi kuishi katika ulimwengu wa giza. Wanaona kwamba sisi tunaharibu mambo yao, wanaona kwamba sisi tunaharibu vitu vyao. Ndio maana ngome zinainuka, wanataka kuliondoa kanisa. Sababu nyingine, kuliharibu na kuzuia lisisimame. Ukiona ngome yote, iwe ya giza, iwe ya uganga, iwe ya uchawi, ambayo inapambana na kanisa au inapambana na madhabahu katika ulimwengu wa roho, inazuia kanisa lisisimame. Kanisa linapolegalega ndipo furaha yao. Lakini kwa sababu ashukuriwe Mungu, tunalo jina la Yesu lipitalo majina yote, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Tunapotamka kwa mamlaka jina la Yesu, ngome zao zinaachia. Tunapotamka kwa mamlaka jina la Yesu, vitu vyao vinateketea. Sasa vitu vyao vinapoteketea, hawawezi kukubali kirahisi. Hata wewe umeijenga ngome ya Mungu aliye hai mahali hapa, huwezi kukubali kanisa likaanguka kirahisi. Huwezi kukubali kanisa lisisimame kirahisi. Japo wao wanapambana, lakini sisi tuna jina lipitalo majina yote. Tunapotamka kwa mamlaka jina la Yesu, kila ngome ambayo inasimama kuzuia kanisa lisiongezeke na kustawi, kweli zinaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ambayo inapelekea ngome za giza zipambane na kanisa au zipambane na madhabahu. Nikisema kanisa sio jengo, kanisa ni pamoja na wewe. Jengo ni sehemu tu ya kuabudia, ila kanisa ni wewe. Linapambana katika ulimwengu wa leo kwa sababu jina la Bwana Yesu lidharauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomtukuza Hapa. Kwa hiyo wao wanapambana katika ulimwengu wa roho kuhakikisha kwamba jina la Yesu Kristo halienei. Ndio maana hizo ngome zinapambana na kanisa au madhabahu. Hawataki huyu Yesu tunayemtamka, hawataki huyu Yesu tunayemtafuta, hawataki huyu Yesu tunayemjua adhihirike. Wanahitaji hizo ngome zao ndio ziendelee kutamalaki, ziendelee kutawala. Ngome za giza, yani upite pale uone kilinge, upite pale uone waganga, upite pale uone wachawi. Hicho tunachokitaka wao. Lakini sisi tunaposimama na kutamka kwamba kila ngome ambazo zinasimama kuharibu kanisa au madhabahu isistawi, isiongezeke, kwao inakuwa chukizo. Ndio maana unakuta wana wa Mungu au kanisa la Mungu linapigwa sana vita ulimwenguni kote, kwa sababu hawamtaki huyu Yesu, hawataki huyu Yesu ajulikane, hawataki huyu Yesu atambulike. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ya sita, ngome zinazuia zikipambana na kanisa au madhabahu, zinazuia watu wa Mungu kufanya vya kiungu. Kanisa la leo linapita kwenye wakati mgumu sana. Kanisa la leo linapita kwenye wakati mgumu sana kwa sababu ya hizi ngome. Mungu ametuleta sisi kwenye kanisa tumzalie matunda, lakini adui anapambana, hataki matunda yazaliwe kwenye kanisa la Mungu. Ndio maana hata unakuta utoaji unakuwa mgumu, watu kuhudhuria ibada inakuwa ni ngumu. Hata mtu ukamuuliza leo, kwa nini wewe hujahudhuria maombi wiki nzima? Hana sababu. Shida ni ngome zinapambana katika ulimwengu wa roho. Anajua kabisa wewe ukifika kwenye kusanyiko, ukimtamka yule Yesu unafanikiwa, ukimkiri yule Yesu unastawi, na yeye hataki kuona unastawi, atakuachia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa leo linapata wakati mgumu sana. Naomba mtumishi wa Mungu tunaposimama na kuomba kwamba kila ngome zinazosimama kinyume na kanisa, kinyume na madhabahu zianguke, kwa sababu hatuwezi kuongezeka na kustawi kama madhabahu ikipigwa, kwa sababu madhabahu imebeba majibu yetu, madhabahu imebeba ongezeko yetu. Sababu neno la Mungu inasema hazina ya mtu ilipo na ndipo moyo wake ulipo, kwa sababu kwenye madhabahu kuna hazina zetu, kwenye madhabahu kuna mioyo yetu iko mahali hapa. Sasa ili tufanikiwe, maana mafanikio yanaanzia rohoni, na ndio maana hizi vita zinapiganaga rohoni. Ukiona mtu anafanikiwa mwilini, ujue alishaanza rohoni. Sasa katika ulimwengu wa roho, na hizo ngome nazo zinapambana huko huko rohoni, kwamba hatuhitaji kumwona mtu anafanikiwa, hatuhitaji kumwona mtu anaongezeka. Kwa hiyo kinachotokea, madhabahu inakutana na wakati mgumu, madhabahu inakutana na vita kubwa, madhabahu inakutana na mashambulizi. Yaani kama mtu unakuwa muombaji wa kanisa, lazima ujue ninachokisema. Ambaye anaomba kwa ajili ya kanisa lazima ajue kwamba madhabahu iko kwenye vita. Kanisa la leo liko kwenye vita kwa sababu ya hizi ngome. Halitakiwi kabisa kanisa kuonekana kwa hizo ngome zao ambazo wanaziamini wao. Lakini sisi tuna imani na tunajua katika Mungu yote yanawezekana. Hakuna ngome ambayo itaweza kusimama kwa sababu Mungu yuko mahali hapa, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo ngome zinakaa huko katika ulimwengu wa roho. Kuna vikao vinafanyika kwa siri. Ukiona uharibifu unatokea kwenye kanisa, ukiona uharibifu unatokea madhabahuni, ujue kuna kikao cha siri kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8 utaona vikao ambavyo vinakalika. Mwenye Biblia karibu anisomee.
Mwanzo
Mwanzo 11
mstari
wa 4 mpaka wa 8.
Mwanzo 11 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8. Wakasema, haya na tujenge Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja.